Sana.
Una chochote cha kusema mkurugenzi wetu wa idara ya watoto siku ya leo?
Jambo moja la kusema, namshukuru Mungu katika ibada 30 ya idara yetu ya watoto. Tunasema asante sana.
Unajisikiaje leo watoto ni wengi kutoka sifuri mpaka hao maelfu ambao wametajwa?
Kwanza maandalizi haya ni mazito. Nimetua mzigo. Najisikia kumtukuza Mungu. Napowaona hao watoto naona kesho ya kanisa kwamba itakuwa bora sana. Ndio.
Asante. Neno la mwisho kabisa kwa walimu ambao ndio walezi wa hao watoto huko makanisani.
Ninaomba wachangamke kuwekeza imani kwa watoto. Watoto wanashika mafundisho. Tumeona watoto kutoka jimbo la Njombe wakikariri maandiko kwa muda mrefu sana na sehemu kubwa wanaweza kutunza neno la Mungu na kuendelea kumtumikia Mungu katika maisha yao. Asanteni sana.
Asante baba, Mungu akubariki.
Ubarikiwe sana.
Mpaka sasa hivi ni 2-0 au 2-0. Ni Songwe na watu wa Mbeya. Ni watoto, maana unajua pia watoto wanapokutana ndio sehemu ya kuonesha vipaji vyao, namna gani wanaweza kucheza, namna nini wanaweza kufanya zaidi. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuibua vipaji. Kwa hiyo katika maadhimisho haya unaweza ukashangaa tunapata wacheza netball wazuri kabisa wakatuwakilisha vizuri huko ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Michezo ni afya pia. Hebu wewe unaona nani, watu gani wanacheza vizuri hapa kati ya Songwe na Mbeya?
Mimi naona Mbeya.
Kwa nini? Wewe ni wa Mbeya nini?
Mimi wa Mbeya, naona wanaocheza vizuri ni wa Mbeya.
Nini kinakukwaza? Unaona kama ni kuna namna angecheza vizuri pale tungepata magoli ya kutosha?
Hapa wa Songwe wanatupola mpira.
Wanawanyang'anya mpira.
Wananyang'anya mpira. Wakiona mtu anashika mpira wananyang'anya.
Mwingine wa Songwe ajitetee jamani, wa Songwe. Wa Songwe hamji kujitetea. Hawezi kujitetea. Ah, wewe muongo. Hapa wanacheza nani na nani ili tunaporipoti tuseme. Tuko uwanja wa kaka huko, sio kusini. Sawa, walikuwa wanacheza timu ya Mbeya Kaskazini na jimbo la Songwe Mashariki ndio walikuwa wanacheza hapa. Kama ambavyo nimekuambia ni maadhimisho ya watoto, mambo ni mengi, michezo ni afya. Kwa hiyo tumeanza na michezo, tumeona netball, lakini tumeona mpira wa mguu ukichezwa mahali hapa na sasa hivi tunaelekea na ratiba nyingine. Kwa hiyo wewe endelea tu kubaki hapo NYTV, endelea kufurahia matukio yote ambayo tunakuletea kutoka huku Mbeya. Karibu sana, Mungu akubariki.
Umechelewa, sijui ulikuwa wapi nayo tena.
Sasa sisi tulikuwa sehemu nyingi.
Sasa umeshamaliza kucheza. Ulikuwa wapi sasa? Ungetuchukua pale.
Na hizo picha
We picha mimi siambiwa kamera hapa.
mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo unaona Mgeni rasmi amefika na tayari viongozi wapo kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu, askofu wetu, baba yetu, mchungaji Dr. Barnabas Mtokambale amekwisha kufika maeneo haya na anapokelewa pale na makamu mkurugenzi, pokelewa na katibu, anapewa mkono wa karibu. Imekuwa ni njema sana, shangwe, kelele nyingi za furaha. Watu wamefurahi, watoto wamefurahi kumuona baba yao, babu yao ambaye tayari ameshawasili katika viwanja hivi hapa Mbeya, katika viwanja hivi ambako maadhimisho haya yanafanyika hapa ya miaka 85 lakini ya idara ya watoto. Watu ni wengi na wana furaha kubwa kumpokea askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambale akiwa ameambatana na mwenyeji wetu, anasalimia watoto, anafurahi. Na sisi pia tumejisikia vizuri sana kumuona mahali hapa. Furaha sana, watoto wamefurahi, wachungaji, viongozi mbalimbali wanashangilia kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kwa miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Sio jambo dogo, ni kwa neema tu. Mungu amekuwa mwaminifu, ametenda mambo makubwa, idara nyingi zimezaliwa, zimeongezeka, lakini pia mambo makubwa, matendo makubwa Mungu ametutendea kama kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo kila mmoja mahali hapa anafurahi, kila mmoja mahali hapa anamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametutoa na ambavyo ametuketisha tena mahali pa juu, na sisi tunamshukuru Mungu.
Tumalizie kwa kusema baba huyo. 1, 2, 3. Asante sana mgeni rasmi. Unaoona mbele yako ni watoto wakiwa wana furaha kweli kweli. Niruhusu sasa tunapoendelea, kabla naomba nimruhusu sasa mgeni rasmi na viongozi walioko hapa mbele tuweze kuketi tafadhali. Karibuni. Lakini wakati huo wengine tutafute maeneo sasa mazuri tukae. Nitawaruhusu timu ya kusifu na kuabudu, wao wana wimbo maalum wa misingi 16 ya imani. Karibuni watumishi wa Baba Mungu. Mungu awabariki sana.
Ya imani yetu tunayo isimamia, misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayo isimamia, misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Ipo 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Ipo 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Ipo 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Ipo 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba 1, Biblia ni neno la Mungu. Namba 2, Mungu mmoja tu wa kweli. Namba 3, Yesu ni mwana wa Mungu. Namba 4, anguko la mwanadamu. Ipo 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Ipo 16 misingi ya wokovu wetu Hatutaiacha. 13, kufufuka na kunyakuliwa. 14, utawala wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. 15, hukumu kuu ya mwisho. 16, mbingu mpya na nchi mpya. Misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Ipo 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Ipo 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Ipo 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha.
Iko 16, haleluya.
Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha.
Asante, makofi na vigelegele kwao. Asante sana timu yetu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana.
Naomba kabla sijasoma risala, mke wangu ambaye yuko pamoja nami ainue mkono mahali alipo, niendelee. Tanzania Assemblies of God, idara ya watoto na wanafunzi taifa, risala kwa mgeni rasmi siku ya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG nchini iliyofanyika katika chuo chetu cha Biblia Mbeya tarehe 23 mwezi wa 3 2024. Mpendwa Askofu Mkuu Daktari Barnabas Weston Mtokambali, mpendwa mwenyekiti wa kanda Askofu Luhwago, wapendwa maaskofu wa majimbo ya kanda kaskazini na kamati zenu, mpendwa missionary Melody Joyce, mpendwa mheshimiwa mkuu wa wilaya au mwakilishi wake, wapendwa waangalizi na kamati zenu na wenzi wenu, mpendwa mkuu wa chuo na walimu wote wa chuo cha Biblia SBC, wapendwa wakurugenzi wa majimbo na sehemu wa idara ya watoto na wanafunzi, wapendwa wachungaji na mama wachungaji wa kanisa zuri la TAG, wapendwa walimu wote na wahudumu wote wa huduma ya watoto, wapendwa wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, wapendwa washirika wote wa TAG na wageni mbalimbali mliofika hapa kwa mwaliko wetu, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ninawasalimuni wote kwa jina la Bwana Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Naomba niwafundishe kauli mbiu ya idara ya mtoto kwa sababu tumechanganyikana mahali hapa. Kauli mbiu yetu nikisema CSM, sema zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Naomba niseme CSM, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Naomba mketi. Ndugu mgeni rasmi, askofu wetu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, idara yetu leo inamtukuza Mungu kwa kuwepo kwa kanisa letu zuri la TAG nchini kwa miaka 85 sasa na kwa mafanikio makubwa sana. Kanisa hili lilianzishwa rasmi hapa hapa Mbeya mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 1939. Idara ya watoto na wanafunzi TAG nayo ilianzishwa rasmi ndani ya kanisa hili mwaka 1994. Hivyo leo na sisi idara ya watoto tunasherehekea miaka 30 ya kuzaliwa kwa idara hii sambamba na miaka 85 ya mama yetu TAG. Jamani, pigeni makofi kwa kuzaliwa kwa idara miaka 30 sasa. Idara hii imeanzishwa kwa kusudi la kuwafuasa watoto na kuwafanya watumishi wa Mungu na sio watumishi wa shetani. Hivyo kujenga jamii ya Watanzania iliyo na amani, utulivu na maadili mema. Matokeo makubwa ya kutengeneza tabia chanya ya mtoto tunapata sio kwa kuwachapa watoto viboko, bali ni kwa njia hizi: kwa kuwapenda, kwa kuwajali, kuwafundisha neno la Mungu kwa lugha inayoeleweka kwao kwa urahisi, na mwisho na kuwaombea ili roho zote mbaya ziwatoke na kufanyika waamini wazuri na raia wema katika taifa letu la Tanzania. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kutembea nasi kanisa la TAG kwa miaka hii 85 na kutuokoa na mabaya mengi. Tunawashukuru maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazazi na walimu wa watoto makanisani na viongozi wa ngazi zote wa huduma hii kwa kuunga mkono huduma hii nyeti sana kwa upande wa familia na kwa upande wa kanisa na kwa upande wa taifa pia. Kupitia huduma hii anatengenezwa baba na mama bora wa kesho, mwanasiasa bora wa kesho, wataalamu bora wa kesho na watumishi wa Mungu bora wa kesho. Mmeshuhudia jinsi walivyokuwa na kariri maandiko, mambo yao ni makubwa. Ndugu mgeni rasmi, hatujui namna ya kukushukuru wewe vizuri kwa namna unavyoilea huduma hii ya watoto na wanafunzi. Wewe mwenyewe ulishawahi kusema umetafuta neno zuri zaidi la kushukuru na ukaishia tu kusema asanteni. Nami kwa niaba ya kamati yangu tunasema asante sana Baba kwa moyo wako wa kutujali sana huduma ya watoto. Umefanya mambo mengi sana katika huduma hii. Umesha andaa mabaraza mawili ya waangalizi, moja mwaka 2017 na baraza lingine la waangalizi mwaka 2023 huko Dodoma. Na wiki hii huko Dar es Salaam umewapatia semina viongozi na wahudumu wa watoto katika majimbo 6 ya Pwani na Dar es Salaam. Semina hiyo ya dirisha la 4 hadi 14, nayo ni kuhusu umuhimu wa kuwafikia watoto wenye umri wa miaka 4 hadi 14. Baba, tunakushukuru sana. Ni kweli wewe umetoka mbali, na tunamuomba Mungu akupeleke mbali zaidi ili kanisa liendelee kuinuka zaidi kiviwango kupitia uongozi wako mahiri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba kutoa shukurani maalum sana kwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini, Askofu Patrick Luwago, na maaskofu wote wa kanda ya Kusini na makanisa yao kwa jinsi walivyosimama nasi katika maandalizi ya maadhimisho haya. Naamini na inajulikana kabisa kwamba watoto hawana fedha, hivyo kuwepo kwao hapa kwa wingi kama mnavyoona ni kwamba nyuma yao kuna wawezeshaji. Wanasema ukimuona kobe juu ya paa ujue amepandishwa. Hivyo hawa watoto wameletwa mahali hapa na wafadhili. Hivyo nawashukuru sana sana wawezeshaji wote popote mlipo. Shukrani ya mwisho ni kwa askofu mwenyeji, mchungaji wetu Masika, na kamati yake pamoja na kamati ya maandalizi ambayo mwenyekiti wake ni mchungaji Rogers. Mchungaji Rogers, popote ulipo, naomba usimame unyoshe mkono tu. Asante sana. Ukweli ni kuwa mmetusaidia sana, askofu mwenyeji pamoja na kamati hii ambayo tumekuja kuiunda tusaidiane nao. Kamati ya maandalizi mmetusaidia sana hadi kufikia hapa kwenye kilele cha maadhimisho yetu leo tarehe 23 mwezi wa 3 2023 kwa kishindo. Tusingeweza kuandaa hawa watoto kama sio kamati hii pamoja na maaskofu na wachungaji ambao wamesimama pamoja na sisi. Tunasema asanteni sana. Basi naomba niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana wote ambao mmechangia na kusababisha kusanyiko hili liwe jinsi lilivyo katika siku ya leo. Mafanikio ya idara ya watoto. Idara yetu kama nilivyotangulia kusema imeanza mwaka 1994, na katika kipindi hicho hakukuwa na mfumo mzuri katika kanisa letu, mfumo wa kuweka takwimu. Hakukuwa na mfumo wa takwimu zinazoeleweka hadi ilipofika mwaka 2008 ambapo ndipo askofu wetu aliyopo sasa hivi Daktari Barnabas Mtokambali alipoingia na kamati yake, ndipo mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno ulipoanzishwa. Hapo ndipo tukaanza kujipima tulipotoka na tulipokuwa na tunakoelekea. Mafanikio yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. A. Mwaka 2009 kulikuwa na watoto 30,000 katika kanisa letu. Tunamshukuru Mungu hadi mwaka 2023, mwaka jana, watoto waliopo ndani ya kanisa letu ni watoto 890,100. Ongezeko ni watoto 860,000. Tumpe Mungu tukufu. B. Mwaka 2009 kulikuwa na waalimu wa watoto 12,500. Tunamshukuru Mungu hadi mwaka jana 2023 waalimu waliopo ni 27,600. Wameongezeka waalimu 15,100 kwa utukufu wa Mungu. Che, mwaka 2009 tulikuwa tumefikia shule za msingi kwa somo la dini shule 1590. Tunamshukuru Mungu hadi sasa Tumefanikiwa kufikia shule 11,800, ongezeko ni shule 10,210. D, hadi 2009 tulikuwa na ekari 3 za ardhi, ekari 3 tu za ardhi tulizomiliki, na ilikuwa ni Korogwe, lakini hadi sasa idara inamiliki jumla ya ekari 261 za ardhi katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Hadi 2009 tulikuwa na makanisa yenye huduma ya watoto au makanisa ya watoto 1080. Tunamshukuru Mungu, hadi sasa tuna makanisa yenye huduma ya watoto 9,600, yaani ni ongezeko la makanisa 8,520. F, Mungu ametusaidia toka mwaka 2009 hadi sasa tumefanikiwa kuwa na mradi wa kujenga shule ya sekondari ambayo ipo Rukwa Sumbawanga katika eneo la Lahela. Mpaka sasa ujenzi wa shule unaendelea na umekamilika kwa 60% kama ifuatavyo. A, shule ina eneo la ekari 86. B, tumechimba visima viwili na vyote vina maji. C, tumefanikiwa kujenga majengo matatu ambayo ni jengo la utawala, madarasa 4 na ofisi moja ya walimu na jengo la maabara. Yote yamewekewa jamvi na yamepauliwa, kuta zimejengwa na imebakia tu finishing ili tuweze kukamilisha kazi hiyo. Lakini jengo ambalo bado halijajengwa kuta zake lakini lina jamvi na paa ni jengo la mabweni. Malengo yetu ya baadaye. Mapendekezo ya malengo ya baadaye ni kama ifuatavyo: kuwa na kongamano kubwa la waalimu wa watoto wa makanisani na waalimu wa watoto mashuleni. Namba 2, kukamilisha ujenzi wa shule yetu ya sekondari. Namba 3, kukamilisha uongozi wa kitengo cha idara kinachoitwa Kasfeta Junior ambayo inahusika na huduma ya somo la dini katika shule za msingi. Kuanzia ngazi ya taifa tunahitaji kuwa na uongozi wake hadi ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Na hivi sasa kitengo hiki kimeshajipatia viongozi katika ngazi ya kitaifa na katika ngazi ya jimbo tayari tuna majimbo 17 ambayo yana uongozi, lakini wengine hata sasa wanaendelea kuteua uongozi. Hitimisho. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha siku hii ya pekee sana, naomba tuungane kwa pamoja, tumrudishie Mungu wetu heshima na utukufu wote, maana yeye ndiye aliyetufikisha umbali huu wa miaka 85 ya kanisa letu zuri la TAG. Naomba niseme Mungu awabariki, Mungu abariki kusanyiko hili, na naomba kwa unyenyekevu kuwasilisha risala hii. Kulingana na ratiba, ili mgeni rasmi aweze kusimama, ninaomba nifanye mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, idara ya watoto taifa tunatoa zawadi kwa mgeni rasmi. Na baada ya kutoa zawadi kwa mgeni rasmi, tutatoa tena, tutamwomba mgeni rasmi tumsumbue aweze Kutoa zawadi kwa timu mbili zilizofanya mashindano ya majimbo na kushinda. Kwa hiyo kuna mshindi wa kwanza na wa pili, watoto wa kiume mchezo wa mpira, na kuna washindi, mshindi wa kwanza na wa pili watoto wa kike katika mchezo wao wa netball, na baadaye kuna wadau ambao wametumika na idara hii. Ukiona idara hii imefika hivi, kuna watu wametumika na sisi kwa miaka mingi, wengine bado wako kwenye huduma na wengine hawapo kwenye huduma, kwa maana kwamba wamekuwa wazee wakawapisha wengine. Kwa hiyo sasa niombe ile timu ya watoto wanao kuja kukabidhi zawadi kwa mgeni rasmi waongozwe sasa kuja kwa mtindo walivyojiandaa, wapande mpaka hapa jukwani. Tafadhali mgeni rasmi. Asante sana, makofi kwao jamani. Asante sana. Pangeni mstari moja tu, mstari moja. Shusheni saluti zenu, inatosha. Pangeni laini moja, akabidhiwe mtoto mmoja. Naomba uweze kumkabidhi mgeni rasmi, nitapokea kutoka kwenye mikono ya mgeni rasmi, mkabidhi tu.
Fungua tuone yaliyomo ndani yake.
Zawadi hii ya mgeni rasmi ili mpate kufahamu. Kwanza, zawadi hii ina picha ya mwali wa moto. Kila askofu mkuu atakapotazama zawadi hii anaona mwali wa moto, ishara au alama ya mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho ambao anasimamia na kuongoza katika kanisa la TAG. Lakini idara ya watoto wameamua kukupa tuzo baba, na tuzo hii inasomeka hivi: Askofu Mkuu wa TAG Reverend Daktari Barnabas Weston Mtokambali, tuzo hii imetolewa kwako kwa kutambua na kuthamini mchango wako mkubwa kwa huduma ya watoto Tanzania. Hongera sana kwa Jubilee ya miaka 85 ya kanisa zuri la TAG kwenye mabano 1939 tarehe ya kanisa kwanza hadi leo mwaka 2024. Imetolewa na idara ya watoto Tanzania Assemblies of God Taifa. Watoto wetu tunawashukuru, mnaweza kurudi kwa gwaride lenu au piteni, mpeni askofu mkuu mkono, mmepata bahati ninyi sana, alafu mrudi. Tunashukuru kwa kuwasilisha zawadi hii kwa askofu wetu mkuu. Mungu awabariki sana. Peni mkono alafu muweze kurudi. Asante Sana. Sasa nimwombe mtunza hazina wa idara yetu ya watoto, yeye pia atakuwa hapa. Na sasa ni muda wa kuwazawadia watoto wetu ambao walikuwa kwenye mashindano wa mpira wa miguu pamoja na netball. Ni fainali ya miaka 85 ya TAG, jimbo la Mbeya Kaskazini. Timu yao kama ipo wakajipanga hapa, lakini captain ndiye atapanda, wakajipanga hapa napoendelea kuzungumza. Wameshindana jimbo la Mbeya Kaskazini pamoja na Songwe Mashariki. Mshindi ni jimbo la Mbeya Kaskazini. Hao wapigeni makofi wanapokuja tena, wanakupa chini. Wajipange hapa chini. Asante sana. Hawa ni washindi wa kwanza. Captain wa timu, kiongozi wa timu apande huku juu, na mtunza hazina utamkabidhi mgeni rasmi. Naomba nitangaze bahasha yao ina nini. Hakuna siri hapo, kwa sababu tunaanza na kwa kweli idara imetumia hela nyingi sana. Tumewawekea 250,000. Kwa hiyo mkajaribu kutafuta kitu cha kumbukumbu kwa ajili ya timu yenu. Ni kidogo, lakini tumefurahi, na kanisa letu tunataka kuhubiri pia kwa kutumia mbinu mbalimbali, hata michezo hivyo. Asante sana. No, mnaweza mkarudi. Mshindi wa pili. Mshindi wa pili. Na sasa ninapotaja wakimbie pia hao washindi wa pili ambaye ni jimbo la Songwe Mashariki. Mshindi wa pili. Kimbieni, kimbieni mshindi wa pili. Na kwenye netball muda wetu sio rafiki. Songwe Mashariki, jipangeni. Na captain apande huku juu. Songwe Mashariki, wapigeni makofi washindi wa pili hao. Naomba zawadi yao mtunza hazina mpatie mgeni rasmi. Mshindi wa pili 150,000. 150,000. Ninaomba netball sasa. Netball walioingia fainali ni Mbeya Kaskazini tena pamoja na Songwe Mashariki. Kwanza, na timu ya pili itakaa mstari wa pili. Tafadhali wapiga picha waruhusuni waondoke. Mshindi hapa kwenye netball ni Songwe Mashariki. Makofi. Songwe Mashariki, makofi. Na captain wao au kiongozi wao yuko hapa mbele, mwangalie mgeni rasmi. Naomba nisemee pia zawadi yao. Mshindi wa kwanza anapata 150,000. Asante sana binti, naomba tu urudi. Mungu akubariki. Mshindi wa pili ni Mbeya Kaskazini. Kiongozi wa Mbeya Kaskazini, panda mbele. Panda mbele ya njoo mbele ya mgeni rasmi.
Kwa ile michezo. Kwa hiyo wamepata zawadi kama unavyoona, wameondoka na kitita cha fedha 250,000, wengine 150,000.
Angalia mgeni rasmi.
Kwa hiyo hawajaondoka patupu.
Wao wanapata 100,000.
Na washindi wa pili upande wa netball wao wamepata shilingi 100,000.
Makofi kwao jamani. Asante sana sana.
Mnajisikiaje jamani?
Tuwatambue watu ambao wametumika muda mrefu, wametumika katika idara yetu ya watoto kama viongozi wa majimbo, viongozi wa taifa. Wa kwanza ambaye tumeona tumtambue katika kipindi hiki cha miaka 85 ya kanisa letu la TAG ni aliyekuwa katibu mkuu wa idara ya watoto,
Baada sasa ya watoto kupata zawadi, sasa ni wakati wa kupewa zawadi kwa viongozi. Na zawadi kwa viongozi,
na walikuwepo makatibu wakuu wengine, mmoja alishatambuliwa wakati fulani, lakini mmoja alikuwa bado hajatambuliwa. Tumemchagua Reverend Glorious Shaw ambaye alikuwa katibu wetu mkuu na alikuwa askofu wakati fulani huko Kilimanjaro. Naomba tumeandaa bahasha yake, mtunza hazina, naomba yake kwa sababu yuko nje ya nchi. Alisikitika sana maana alitamani awepo mahali hapa.
na viongozi nao wamekumbukwa, wametiwa moyo, wamepewa bahasha ya shukurani na pongezi.
Yupo mwingine ambaye ni mzee wetu Unandi Mwakafwila wa Kyela. Yeye alikuwa mkurugenzi wa jimbo la Mbeya kwa muda mrefu sana. Yeye pia hayuko mahali hapa, ametoa udhuru. Kuna shughuli kama hii inafanyika Malawi, yeye akaalikwa kwa sababu maalum na amesikitika kutokuwepo, lakini askofu wake yuko mahali hapa. Tunamwomba Askofu Njoela aweze kumpokelea bahasha yake,
Anapokea bahasha kwa niaba. Kumbukwa, ametiwa moyo, kwa wamepata bahasha ya hongera
na naomba nisifanye kwa kificho, nitataja baadaye. Yuko mwingine ambaye alikuwa mkurugenzi wetu wa Kusini Magharibi, Mbeya Kusini Magharibi.
na pongezi pia.
Huyu si mwingine ni mzee wetu Dawson Mwashiwawa. Huyu alipenda awepo mahali hapa, lakini tumuombee. Ghafla tu wiki iliyopita aliugua, yuko wodini anauguzwa, lakini tukasema tutampata mwakilishi wa kupokea pia bahasha yake. Naomba nipewe, askofu wa hapa anaweza akachukua, askofu mwenyeji. Oh.